Leo tuko hapa ukanda wa Msakuzi wilaya ya Kwembe kwenye uzinduzi wa mradi wetu wa maji, mradi wa kilomita 2.1 ambao kimsingi unaenda kuhudumia wakazi zaidi ya 200,000 waliokuwa hawana huduma kwa miaka mingi.
Swali inaweza kawa kwa niaba yako na wewe ukawa unataka kuuliza kitu hicho. Nasema hivi, kwa mfano mtaani kwako unajua kuna viwanda vidogo vidogo, tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais na viwanda vyetu havizidi hata milioni 2. Je, na sisi tunaingia kwenye mfumo huo?
Tumekamilisha mradi huu kuashiria zoezi la kuunganisha wateja wetu kwa
Wa viwanda,
Ndio, vidogo vidogo.
mfumo wa mkopo ambao kimsingi tumekuwa ni kama mwendelezo tunaofanya kwenye kata 10 ambazo tulizihudumia.
kwa sababu hata anayeshona cherehani naye ni kiwanda, kwa hiyo inaruhusiwa, maana mtu hujaruka ile kiwango cha hela.
Eneo hili tunatarajia kupata wateja wasiopungua 500 kwa siku ya leo tu ili kulifuata lengo letu la
Mpo
Lakini pia angalizi, kuna mwingine anakuja ana hardware kubwa tu, anataka kile kitambulisho.
msingi la kufikisha 20,000 ndani ya mwaka huu wa fedha. Kwa hiyo kukamilika kwa mradi huu kunaashiria kuongeza pato la kiasi cha
ukaguzi si utapita,
Ukaguzi utapita kuhakikisha kweli hicho kitambulisho kinakidhi na ukapokonywa na ukakata leseni vile vile pamoja na faini.
kuongezeka kwa pato kwenye mfuko wetu wa DAWASA Kimara kama lengo kuu la kwa wakazi wa Ubungo. Lakini pia eneo hili lilikuwa changamoto ya wizi wa maji kwa maana ya ukanda wa bondeni.
Kwa tuwe waangalizi katika hilo, yani takiwa tuwe waaminifu katika kutaja mitaji yetu.
Lakini kufika kwa maji haya leo kunaashiria kuisha kwa hilo zoezi, kwa sababu tunaenda kuunganisha maji kwa wananchi wetu kwa mfumo wa mkopo ambao ni mfumo
vigezo na masharti kuzingatiwa, utii bila
Lakini pia
nafuu
shurti.
kuna mikopo ya halmashauri ambayo inahitaji watu wawe katika vikundi, vijana, walemavu, kina mama.
ambao kila mwananchi ana uwezo wa kupata maji nyumbani kwake. Kwa hiyo kupitia hapa niwaombe wananchi, niwahamasishe kufika ofisi za serikali za mtaa ambazo kimsingi ndipo ambapo mwenyekiti tumechukua ofisi yake kwa ajili ya kuja kuwasajili wananchi wetu hao na kuwaunganishia huku.
Hii ni muhimu sana jamani. Dirisha ilikuwa mwisho kesho kwa awamu ya kwanza, lakini bado wanaendelea kupokea maombi ya vikundi kwa ajili ya mikopo.
Safari tumemfuata mwananchi kwenye eneo ambalo yupo. Kwa hiyo hatutarajii mwananchi wetu atakuja ofisini kuja kutafuta huduma, kwa sababu tumekuja hapa na vifaa vyetu vitatufuata huku huku ili wananchi waungiwe maji yao kwa mkopo kwenye makazi yao hasa hasa.
Kikundi kinatakiwa kianzie watu 15 na kuendelea, kisizidi.